Mheshimiwa Kalemani, lakini vile vile na naibu wake Mheshimiwa Subira Mgalu. Viongozi hawa walikuwa watu wa kwenda field muda wote, na mkoa wa Mtwara tulikuwa na changamoto kubwa ya umeme. Kwa uongozi wao na uchapakazi wao wametatua changamoto kubwa ambazo zilikuwa zinakabili mkoa wetu wa Mtwara. Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza Injinia Fadhili, meneja wa TANESCO mkoa wa Mtwara. Kuna mjumbe amesema huyu mtumishi ahamishwe, lakini huyu ni mchapakazi, ni mvumilivu, ni kijana mpenda maendeleo. Amesimamia vijiji 181 vya mkoa wa Mtwara kupata umeme katika chini ya uongozi wake. Na Mheshimiwa Kalemani unamfahamu, umekuja mara nyingi zaidi ya mara tano, na umekuwa ukimpa maagizo na amekuwa akiyafanyia kazi.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Changamoto ya umeme mkoa wa Mtwara imechangiwa na matatizo mbalimbali ambayo wizara yako naipongeza kwamba imechukua hatua, ikiwemo kununua mitambo mipya ya gesi ambayo imeshawasilishwa, imeshafungwa Mtwara miwili, na mitambo miwili ambayo ina uwezo wa kufua megawati 4.3 kila moja ipo katika hatua ya manunuzi, na tumearifiwa katika vikao mbalimbali vya kimkoa kwamba ikiingia basi vitafua megawati 8.6 na kuboresha upatikanaji wa umeme mkoani Mtwara.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Kwa hiyo tatizo la umeme Mtwara sio la injinia, ni ya miundombinu ambayo wizara yako na kushukuru kwamba inaifanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Waziri, nichangie kuhusu usambazaji wa gesi majumbani. Niipongeze wizara na TPDC kwa kazi kubwa ambayo inaifanya, lakini nishauri kwamba kasi ya kusambaza umeme vijijini, umeme majumbani bado ni ya kulegalega, kwa sababu mpaka sasa hivi wamesambaza kwenye kaya 425 na kaya hizi zipo Shangani na eneo la vyuo vya chuo cha ufundi na chuo cha walimu kawaida. Na shauri sasa mradi huu sasa ihamie mitaa ya kawaida, Mangowela, Chuno, Magomeni, kule ambako kuna wananchi wa kawaida, ili wanufaike na mradi huu wa gesi majumbani. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile nichukue nafasi hii kuipongeza wizara na TPDC kwa tendo la kwanza kutoa fidia kwa mradi wa LNG Lindi. Wenzetu wa upande mwingine walishaanza kutoa maneno kwamba serikali ya awamu ya tano imetelekeza miradi ya gesi. Hii swala la kulipa fidia bilioni 5.2 kwa wananchi wa Lindi inadhihirisha wazi serikali ya awamu ya tano vile vile inathamini miradi ya gesi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa LNG unahitaji fedha nyingi, kwa hiyo serikali imekuwa ikienda kwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo niipongeze serikali yangu kwa kuanza kulipa fidia, na wananchi wa Mtwara na Lindi tunapongeza kwa hatua hii. Kinachotakiwa ni shauri serikali yangu kutoa taarifa juu ya utekelezaji wa mradi huu ili wanamtwara na Lindi wanufaike na LNG.
Asante sana mheshimiwa, asante sana.